Sura ya sita. Samson Pepe ndiye aliyekuwa meneja utawala katika kiwanda cha nguo cha Mwendapole. Alikuwa mtu mwenye siha nzuri, mrefu wa wastani, mweusi kidogo na mwenye kitambi kilichoanza kututumka. Umri wake ulikuwa miaka 38, lakini alionekana kijana zaidi. Aghalabu alipenda kuvaa suti za mikono mifupi ambazo maofisa wengine wengi wa tabaka lake walipendelea kuzivaa. Ni mtu aliyeoa na mwenye watoto wawili. Ingawa mke wake alikuwa amesoma hadi kidato cha nne, Pepe hakutaka aajiriwe. Badala yake alisimamia miradi yao mbalimbali. Pepe hakutaka mkewe aajiriwe kwa kuwa aliona mshahara, marupurupu, mapato ya nyumba mbili za kupangisha na miradi mingine aliyokuwa nayo ilitosha kukidhi mahitaji mengi muhimu nyumbani mwake. Tangu amuoe mkewe miaka michache iliyopita, ndoa yao ilikuwa ya uadilifu, uaminifu, furaha na mapenzi tele. Pepe alimwonyesha mkewe kila dalili ya penzi. Alijitahidi kumpatia karibu kila kitu alichohitaji. Alimpa fedha maridhawa kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Yeye, mkewe na watoto wake walikuwa wakila kila aina ya chakula bora walichokitaka. Isitoshe, waliweza kununua nguo nyingi nzuri za kubadili kila siku. Pepe na mkewe Clara walifuatana kwenda kutazama sinema, kunywa na kula hotelini, kuhudhuria sherehe za harusi walizoalikwa, kwenda dansini au kutembelea maeneo yenye burudani mbalimbali. Walikuwa wakienda kwenye sehemu hizo kwa kutumia motokaa yao ndogo aina ya Toyota Mark II ambayo Pepe aliinunua huko Italia. Walifuatana pia na watoto wao, lakini wakati mwingine waliwaacha nyumbani kwa uangalizi wa yaya. Pepe alipewa nyumba ya kuishi katika eneo la Upanga, eneo ambalo maofisa wengi wa hadhi yake waliishi. Nyumba hii ilikuwa na ghorofa moja na vyumba 6 vya kulala, sebule mbili, jiko, bafu, choo, bustani na uzio wa seng'enge. Nilisoma ili niishi maisha kama haya, alijiambia moyoni Pepe kwa kujigamba. Maisha ya kuwa na kazi kubwa, madaraka, motokaa na nyumba kubwa ya kifahari. Ilikuwa asubuhi saa 2:30. Pepe alitoka nje ya nyumba yake akasimama barazani kwa muda mfupi huku akitazama anga, akaona kumepambazuka vizuri. Hakuna dalili yoyote ya mvua. Aliteremka ngazini akaifuata motokaa yake, akaingia ndani na kuweka gia. Akaondoka zake kuelekea ofisini. Ofisi yake ilikuwa katika barabara kuu ya Nyerere. Alipofika ofisini, alikutana kwanza na sekretari wake, msichana mmoja aliyevalia nadhifu na mwenye tabasamu la mvuto. Baada ya kusabahiana, msichana huyo Pepe aliingia ofisini mwake. Ofisi yake ilikuwa pana, yenye makochi kadhaa yaliyokuwa mbele ya kiti na meza moja pana na ndefu. Humo ndimo Pepe alimokuwa akifanyia kazi na kukutana na wafanyakazi aliowaita au wafanyakazi na wageni waliotaka kumuona. Pepe alikalia kiti kilichokuwa mkabala na makochi hayo. Meza yake ilifunikwa na kitambaa maridadi cha rangi ya kijani. Sakafuni kulikuwa na zulia laini nadhifu, na viambazani kulitandikwa picha ya rais wa nchi, saa na kalenda. Punde sekretari aliingia ofisini mwa Pepe. Kabla ya kutamka neno lolote, alitabasamu kwa uchangamfu kama ilivyokuwa tabia yake. Labda hiyo ilikuwa tabia yake ya kuzaliwa nayo au alifunzwa kuwa na tabia hiyo ofisini alipokuwa kwenye mafunzo ya uhazili. Bosi, Kuna watu wanataka kukuona. Wamesema uliwapa miadi kukutana nao leo. Hatimaye alitamka sekretari huyo. Ni nani hao? Ni wasichana. Mmoja anaitwa Pendo na mwingine Chichi. Waambie waingie ndani. Baada ya kusikia maneno hayo, sekretari huyo alitoka kwenda kupeleka ujumbe. Punde Pendo na Chichi waliingia ndani huku wakitabasamu. Pepe aliwatazama bila tabasamu. Hakutaka kuonekana anatabasamu bila sababu yoyote. Kwa wasichana kutabasamu kulikuwa jambo la kushangaza. Tabasamu ni ishara ya urafiki au mvuto. Pepe alielewa hilo. Karibuni, ketini pale makochini. Wasichana walikwenda kuketi makochini. Walitupa macho yao huku na huku humo ofisini wakistajabia mandhari mazuri ya kupendeza ya ofisi hiyo. Walitazama picha, kalenda, saa, samani, zulia, mapazia ya madirishani yaliyonakshiwa. Walipata taswira Pepe ni mtu wa hadhi gani. Pepe aliondoka kitini kwake akaenda kuketi na wasichana hao pale makochini. Habari za asubuhi jamani, mimi si jambo, alisema, safari hii akitabasamu kuwavuta waongee. Sisi hatujambo, walisema wasichana hao kwa pamoja, wakiendelea kutabasamu, wakionyesha meno yao meupe. Bila shaka meno hayo yalikuwa yakipigwa mswaki kila siku na kwa umakini mkubwa. Kulizuka kimya cha muda mfupi. Huyu ndiye mdogo wangu Pendo. Huyu ndiye mdogo wako Pendo? Aliuliza Pepe akimwonyesha Chichi kwa kidole. Chichi alitabasamu akainamisha kichwa. Ndiye. Hapo Pepe alinyoosha mkono kumpa Chichi. Walipeana mikono huku Pepe akitamka, nimefurahi sana kukutana nawe. Mimi ndiye Samson Pepe, meneja utawala wa kiwanda cha nguo cha Mwendapole. Shikamoo. Marahaba, aliitikia Pepe, lakini hakuipenda heshima aliyopewa. Yeye hajawa mzee wa kuamkiwa shikamoo. Alijiona yungali kijana mbichi na mwenye uwezo wa kuhusiana na msichana wa rika kama la Chichi. Bila shaka, alijiambia moyoni, Chichi amemwamkia hivyo kwa sababu ya wadhifa wake au kwa sababu anayenyemelea ajira katika kiwanda chake. Umekuja na cheti chako halisi na nakala ya cheti hicho cha kumaliza darasa la 12? Aliuliza Pepe, sasa akionekana kwamba yuko kazini. Nimekuja na cheti halisi, alisema Chichi kwa adabu. Cheti chenyewe hiki hapa. Alimkabidhi Pepe cheti hicho, naye alipokea na kuanza kukitazama tazama. Baadaye Pepe alinyanyuka akatoka nje ya ofisi akiwa na cheti hicho. Alimkabidhi sekretari wake cheti hicho na kumwagiza akitolee nakala mbili. Alimwambia pia ampatie fomu mbili za maombi ya kazi, na alipopewa fomu hizo akarejea ofisini kwake. Jaza fomu hizi mbili za maombi ya kazi kisha unikabidhi, Pepe alimwambia Chichi akimpa fomu hizo. Jaza sasa hivi kisha unirudishie. Chichi alipokea fomu hizo na kuanza kuzijaza mara moja, akisaidiwa na dada yake Pendo. Baada ya Chichi kukamilisha kujaza fomu hizo, Pepe alimgeukia Pendo. Sasa Pendo, unaweza kwenda. Nitamhudumia mdogo wako kama tulivyokubaliana. Punde mlango wa ofisi ya Pepe ulifunguka, akaonekana akiingia ndani yule sekretari, mikononi akiwa na sinia lenye chupa ya chai, vikombe vinne na vitafunwa kadhaa. Basi Pendo, usiondoke kwanza. Ngoja kwanza ufungue kinywa, alisema Pepe akiketi mahali pake. Sekretari aliweka lile sinia mezani mbele ya wageni. Na kweli nilikuwa sijafungua kinywa. Hii ni bahati, alisema Pendo kwa mzaha akichekacheka. Nilijua hujanywa chai, ndiyo maana nikamwambia sekretari alete chai, alisema Pepe pia kwa mzaha huku akichekacheka. Sekretari alimimina chai kwenye vikombe kisha akamkabidhi kila mmoja kikombe chake na vitafunwa. Karibuni, aliwaambia wasichana hao, kisha akaondoka na sinia hilo kurejea sehemu yake ya kazi.
Pepe na wageni wake walianza kunywa chai na kutafuna vitafunwa kwa furaha na wakiendelea kuongea juu ya mambo mbalimbali. Maongezi yalikuwa hasa kati ya Pepe na Pendo. Ushirika wa Chichi katika maongezi ulikuwa mdogo. Walipomaliza kunywa chai, Pendo aliaga akisema anaondoka kwenda kazini. Chichi sasa alishikwa na wasiwasi kuachwa na dada yake mle ofisini. Hakuwa amezoeana na Pepe, lakini alijikaza wasiwasi wake usionekane dhahiri. Pepe alijitahidi kumsemesha Chichi kumwondoa ugeni. Punde sekretari aliingia ndani akamkabidhi Pepe zile nakala mbili za cheti cha kumaliza kidato cha nne cha Chichi. Asante sana sekretari, alisema Pepe huku akipokea nakala hizo, na sekretari akaondoka zake. Nipatie zile fomu za maombi ya kazi, aliomba Pepe. Chichi alimpatia fomu hizo, alizipokea akazisoma kwa makini kisha akasema, sawa, umezijaza vizuri. Ndipo Pepe aliisogelea simu pale mezani kwake, alinyanyua na kumpigia sekretari wake. Punde sekretari huyo aliingia ndani huku akisema, nimekuja bosi. Chukua fomu hizo uziambatanishe pamoja na hizo nakala, kisha fungua mafaili mawili kwa ajili ya msichana huyo, alisema Pepe kwa sauti ya madaraka. Mwandikie barua msichana huyu ya kuajiriwa kazi kama karani kiwandani kwetu. Mimi nitaitia saini, sawa? Sawa bosi, alisema sekretari huyo, kisha akaondoka zake. Moyoni Chichi alifurahi sana. Alimuona Pepe kama mkombozi wake aliyemtoa kwenye pango la nyoka wakali kabla hajajeruhiwa. Hakutarajia kupata kazi kwa urahisi jinsi hii. Ni watu wengi wanaotafuta kazi na kazi zenyewe ni haba. Hii ilikuwa bahati kubwa sana kwake, aliwaza. Lakini huyu bwana anaweza kumpa kazi bila malipo yoyote? Mbona tangu alipoingia ofisini humu amekuwa akimwangalia kwa uchu? Kazi umeishapata. Una shida nyingine tena Chichi? Aliuliza Pepe mithili ya mtu aliyemaliza kufanya kazi na sasa alikuwa akisubiri ujira wake. Chichi hakufahamu haraka maana ya maneno hayo. Hata hivyo, Chichi alijibu, hapana, sina shida nyingine mzee. Neno mzee lilimkera Pepe, lakini alidharau. Sasa kama huna shida nyingine, na kuomba twende Dar es Salaam Beach Hotel tukasherekee mafanikio yako ya kupata ajira. Dar es Salaam Beach Hotel, mbona sifahamu? Ni hoteli mpya, iko umbali wa kilomita 10 kutoka hapa, kando kando ya bahari ya Hindi, kaskazini mwa jiji. Chichi aliwaza, ndio yale yale ya mwalimu Alfred Kicheche. Aliikumbuka methali moja aliyoitoa mwalimu huyo siku moja alipokutana naye nyumbani kwake, mtaka cha mvunguni sharti ainame. Lakini shuleni aliogopa kupata mimba, aliogopa kufukuzwa shule. Sasa alikuwa huru, hana lolote la kuogopa.